فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Naam, swala jingine linasema sisi katika familia yetu tupo pande mbili, Waislamu na Wakristo, na wote tunaishi kwenye nyumba moja, yaani wanaishi nyumbani kwangu. Je, naweza kuwanunulia chakula wakala mchana? Jawabu ni kwamba kama nilivyotangulia katika masuala yaliyopita, waliokuwa si Waislamu wanawajibika na kutekeleza ibada za Kiislamu, isipokuwa tu hazikubaliwi kutoka kwao mpaka wasilimu. Lakini vinginevyo wakiwa watakufa hali ya kuwa si Waislamu, wataadhibiwa kutokana na kutokuamini kwao, na vile vile kwa kuacha zile ibada ambazo wamewajibishiwa Waislamu, kama ilivyokuja katika dalili zilizotangulia. Mfano, wataambiwa masalakakum fi saqar, kitu gani kilichokutieni motoni? Watasema lam naku minal musallin, hatukuwa miongoni mwa waliokuwa wakisali. Walam naku nut'imul miskin, na hatukuwa tukiwalisha maskini. Kwa hivyo hiyo inaonyesha wazi kwamba wataadhibiwa vile vile kwa kuacha kwao wajibu za Kiislamu. Kwa maana hiyo, Muislamu hatakiwi awasaidie katika kuvunja sheria ya Mwenyezi Mungu, na kwa hiyo haitakiwi kabisa awape chakula mchana, lakini ikiwa atawapa matumizi yao na wakajinunulia wenyewe chakula, pale yeye atakuwa hana jukumu. Yeye anafunga Muislamu na hawaambii wakanunue chakula mchana, lakini kwa vile anawaambia sisi tunafunga na haya matumizi yenu, ikiwa watakwenda wenyewe kutafuta chakula wakajinunulia, khiari yao itakuwa kosa la wenyewe, yeye atakuwa hana makosa. Lakini asiende akawanunulia wao, akawanunulia yeye chakula kisha akawapa wale mchana, hilo itakuwa ni kushirikiana nao katika makosa, jambo ambalo tumekatazwa kama alivyosema Subhanahu wa Ta'ala, wala taawanu ala al-ithmi wal-udwan, wala msisaidiane katika makosa na uadui. Wallahu a'lam.